Karibu sana kwa ibada ya leo. I want to speak about how to run with a prophetic word. Jinsi ya kutumia neno la unabii liwe la manufaa kwako. Kwa Kiingereza inasema nini? And Mary said, alaba. Huyu mzee anaenda polepole. And Mary said, itakuwaje kwa maana sijawahi sikia. Akaambiwa verse 37, kile ambacho hakiwezekani na mwanadamu kinawezekana na Mungu. Kuna maneno ya prophetic word ikikuja kwa maisha yako inakuaga impossible. For with God nothing shall be impossible. Kile hakiwezekani na mwanadamu kwa Mungu kinawezekana. Sema amen. Now, huyu mama alirespond aje kwa neno la unabii? Akasema, be it unto me according to thy word. Akapokea neno la unabii na si alizaa ama hakuzaa. Mpanzi alivyoenda kupanda na akafanya nini? Kuna zile zilianguka kwa barabara, ndege ikakula. Kuna zile zilianguka kwenye miba, zikachongwa na miba ikaisonga. Kuna ile ilianguka, wakaita the Shunammite woman, wakamwambia mwaka kesho wakati kama huu, wewe uta embrace asali. Mama akamwambia, mtu wa Mungu, hii zawadi isikufanye uongee vitu yenye haiwezekani. Akamwambia receive it, na alipokea. Leo natangaza neno linaposemwa kwa madhabahu, haijalishi ni mtu gani. Mtoto anaweza pewa hapa ahubiri, lakini kama kuna neno la unabii, you receive it, unaipokea kwa imani na unaamini kwamba ni Mungu ameongea, sio mtu, sio mzee wa kanisa ameongea, sio pastor wa TV ameongea, ni Mungu ameongea kwa maisha yangu. I receive it in the name of Jesus. You need to embrace the word, the prophetic word with faith. Unatangaza na inakuwa ya maana sana. Sema amen. Faith activates the prophecy. Imani huwa inachochea unabii kufanya kazi. Faith huwa ina activate the prophecy. Mimi huwa nasema hivi na narudia hapa na narudia leo na nataka useme amen. Sijasema, nataka useme amen. Huwa nasema hawezi kaa hapa miaka 3 na uparare, hapana, utafanikiwa. Pokea katika jina la Yesu. The grace that we have cannot allow you to struggle. Haiwezi ruhusu ung'ang'ane, lazima ukuwe mahali fulani. Sema amen. Hallelujah. So faith huwa ina activate neno la unabii. So lazima faith ni ya maana sana. Nimeipokea katika jina la Yesu.
Amen.
Nimeipokea. Mtu mmoja leo akanipigia simu akaniambia niko Mombasa na ni mhubiri, akaniambia niko Mombasa, sema tu neno. Unajua ni mtume, sema tu neno. Nikamwambia Mombasa itabike vitu vyako vidogo na vikubwa kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Akasema amen.
Amen.
Na nitaambia watu hiyo neno.
Amen.
It is a prophetic word.
Hallelujah.
Receive it in the name of Jesus.
I receive.
Receive it in the name of Jesus.
Amen.
Sema ninapokea katika jina la Yesu.
Ninapokea katika jina la Yesu.
How do you run with a prophetic word? You receive by faith. You receive by faith.
Amen.
Unaipokea kwa imani.
Amen.
Na inaanza kufanya kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Habakkuk chapter 2, Habakkuk chapter 2 verse 2. Habakkuk chapter 2 verse 2. My God, my God. Nitaishi kwa imani. Nitaishi kwa imani. Nitashinda kwa imani. Nitaishi kwa imani. Hiyo ni wimbo najaribu kutunga. Na inasema nini? And the Lord answered me and said, write the vision, make it plain upon the tablet, may run readeth it.
that he may that readeth Amen.
Eka kwa Kiswahili, mtu wa Mungu. Ati andika nini? Andika hiyo maono kwenye jozi, ili yule ambaye anakimbia akapate kukimbia.
Amen. Hallelujah.
Bwana akajibu akasema, andika jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma.
Akasema, niandike jozi iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji.
Oh my God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So huyu ni Habakkuk. Anaambiwa neno ambalo Bwana ameongea ndio vision.
Amen.
Usiiachilie tu ianguke hivi. Write it down. Iandike chini.
Hallelujah.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Amen.
Wakati gani? Ni nani alisema?
Amen. Amen.
Location ilikuwa wapi?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Number 2, record and write it down.
Amen.
Record and write it down.
Amen.
Kuna neno ambalo likisemwa you can take it. Una irecord.
Amen.
Kuna ile ambayo unaandika.
Amen.
Mtu wa Mungu akaniombea akasema tarehe fulani muda wangu wa kung'ang'ana imeisha.
Hallelujah.
Now you write it down.
Amen. Amen.
So ukienda mbele za Bwana, sio wewe ulisema, ni mtumishi wake.
Amen. Amen.
Unasema Bwana, ni hata si mtumishi, ni neno lako. Ni wewe umeongea kwamba season yangu ya kung'ang'ana imeisha.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Mbona mnaninyima amen?
Amen.
Tuliongea na Brian, nikamuuliza, munisaidie huyu mtu, nikamuuliza una watoto wangapi? Akasema ninaaminia Mungu.
Amen.
Nikamwambia umeaminia mahali pazuri.
Amen.
Sasa hii mwezi Makori Junior is coming.
Amen. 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 Hallelujah.
Na unikumbushe nihakikishe kwamba pesa yangu iko kwa huyo jamaa.
Amen. Amen.
Hii sasa ndio mimi nawaambiaga.
Amen.
Tuliongea tu, tukaongea, sijui ilikuwa maombi hapa, sijui ilikuwa Januari, I don't know. But tuliongea tu siku moja. Nikamwambia it is done, it is done, it is done.
Amen. Hallelujah.
Siku nyingine nikampata hapa anaomba na Samia amemnyima kifungu ya kuingia church. Akasema mimi siamini huyu mtu. Jamaa anaombea, nikamwambia nini? Siingie huko ndani. Huyu jamaa amekataa niingie. Nikamwambia mtu wa kuomba mwachie.
Amen.
Akaingia. Nikamuuliza bidii ni ya nini? Akasema bwana sina kazi.
Amen.
Nikamwambia it is well.
Hallelujah.
Si jamaa na kazi.
Amen.
Si jamaa na kazi.
Amen.
Ama naongea stories za jaba, si naongea juu ya watu. I receive it in the name of Jesus.
I receive it.
Receive it in the name of Jesus.
I receive in Jesus' name.
How to run with a prophetic word.
Amen.
Mimi nakupatia formula ya life.
Hallelujah.
Formula, kuna formula ambayo ni rahisi, provided imetoka kwa kinywa ya mtu wa Mungu.
Amen.
Ni wewe, inategemea sasa wewe, sio yeye.
Amen.
Inategemea wewe. Jambo la kwanza unafanya nini?
Amen.
Morina yuko hapa.
Receive the word with faith.
Ati receive.
Amen.
You don't receive.
Yes.
You receive it with faith.
Amen.
Because faith, it activates the prophecy.
Amen.
Inafanya pakuwe na commotion spiritually.
Amen.
Mambo yaanze kutendeka. Yale ambayo hayangewezekana na mwanadamu, Mungu anaisababisha kufanyika.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Na leo nasikia kutangaza neno la imani.
Amen.
Na nasikia kutangaza ukuu kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
You have to write the detail of the prophecy.
Amen.
You write the date, you write the person, the content, na the instruction.
Amen. Amen.
Kuna unabii ambayo huwa inakuja na masharti.
Kuna prophecy hiyo inakuja na masharti. Kama wakati ya Thanksgiving kuna kuwa na prophecy, lakini lazima kuwe na sacrifice. Hallelujah. Sema amen. So you write the date. You write the person. You write the content. You write the instruction. Kuna mtu ambaye aliambiwa enda River Jordan ujitweke mara ngapi? Mara 7. Sasa yeye anafika mara ya 5 anasema haki hakuna kitu itafanyika. No, haiwezi fanyika kwa 5. Wakamwambia si kama wangekuitiza gold ulikuwa umebeba. We fuata Kenya amesema. Sasa akaingia ya 6 akasema ai. Wakamwambia boss, wacha kiburi, we inama tu. Mimi nilitarajia huyu mtu atakuja niekee mkono. Kuna wakati sio wa kuwekewa mkono. Kuna wakati sio ya anointing. Kuna wakati ambapo ni unabii na masharti. Alipoingia ya 5, leprosy, ukoma, ya 7 ukoma ikaisha. Ikaisha. So lazima uandike unabii ni ya siku gani ndio ukapate kukumbuka. Shida ni kwamba watu wengi hakunanga kitu wanaye ya kuandika. Andika, andika. Hii niliambiwa kwa mkutano, nilikuwa mahali fulani na ikasemwa hivi na mtu wa Mungu ni huyu, basi na ninaingojea. Sasa inakuwa rahisi. Many lose the track what God says because they never record it. Huyu mtu ambaye anaitwa Habakkuk anaambiwa andika. Andika, anasema Bwana akamjibu akamwambia, liandike jozi ukaifanye iwe wazi. Anaambiwa andika, si ukram. Anaambiwa unaweza sahau. Shetani huwa anaiba maono. Shetani huwa anaiba kenye Bwana amesema. Andika, andika Lois, andika chini, ili mtu mwenye kukimbia akapate kuikimbia, kwa sababu inasomeka kama maji. Yani shwa, yani inasomeka kama maji. Leo tunatangaza you can run with a prophecy. Unaweza kimbia na neno la unabii na ikafanye kazi. Bwana asifiwe sana. Mimi niliambiwa, mimi penye nilikuwa nataka niende Eldoret, huko ndio kanisa. Lakini neno la unabii likasema nimekutuma Western, Kimilili specific. That's why I'm here. That's why I'm here. Nikaandika chini, nikaomba juu ya hiyo unabii, nikaambia Bwana, Bwana akaniambia time imefika, ni wakati wa kuondoka. Nikaondoka. Ndio maana ninahubiri hapa Kimilili leo. I receive it in the name of Jesus.
Amen.
Sema nitaandika maono.
Nitaandika maono.
Sema nitaandika unabii.
Nitaandika unabii.
Kwa wakati uliofika, umepewa na nani alisema. Sasa inakuwa rahisi. Sikia leo nahubiri vizuri sana. Hii hata usiponiambia mimi najua. I am preaching good.
Yes.
Yeah, leo nahubiri vizuri. First Thessalonians. Jana nilikuwa najiuliza nitasemea nini watu. First Thessalonians chapter 5 verse 20. Hallelujah. Tamwambia nini ukimuona? Tamwambia nini
ukimwona?
Tunainama,
tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Aya ye, aya ye, aya ye. The King of Glory is here. Aya ye, aya ye, aya
ye,
It says, despise not Prophesy.
Prophesying.
Now 21, hiyo S sijui ni ya nini? Prophesy. Prove all things, hold the fast that which is good. Now inamaanisha hivi, prophecy inaweza toka, lakini kuna mambo mengine kwa prophecy sio ya Mungu, ni ya huyo mtu wa Mungu. Anaweza toka nje ya grace, lakini wachana na hiyo, kenye sio mzuri toa. Ai. Si mimi naonanga wamama wakichagua ni maharagwe ama nini ama mchele. Usipuuze unabii. Eko Kiswahili. Kiswahili inaweza kutusaidia pale. Lebra garabosha. 20 inasema nini? 20, rudi nyuma.
Msitweze
Unabii.
Msifanye nini?
Msitweze unabii.
Hiyo kutweza ni kupuuza. Aha. Alafu mstari wa 21, hii screen haitoshei. A prophecy that you can test. How do you test this prophecy? Unaitestije? Ensure the prophecy agree with the written word of God. Unabii ukitaka kujua ni genuine, kuna neno la Mungu linakubaliana. So to run with the prophetic word, ensure the prophecy agree with the word of God. A true prophecy will never contradict the scripture. Unabii wa kweli haitapitana na maandiko, haitapitana na kitu inaitwa Biblia. Huku unajua tu testify the goodness of the Lord in the land of the living. So when somebody prophesy, you see, prophecy inatakana ikuwe kwa level tatu. Number one, to exalt. Number two, to comfort. Number three,
Amen.
Sasa tunatestaje? Soma Bible.
Amen.
Read the word of God.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Number four. Number four. Nataka nikufikishie number 7. Utamwambia nini ukimwona? First Timothy.
The King of Glory is here. Aye, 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 is here.
First Timothy chapter 1 verse 18 nasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe commit unto thee, the son Timothy, according to the prophecy which went before on thee,
that thou by them mightest war a good warfare.
Now, stage 4 of the prophecy, how to run with a prophetic word. Miezi 6 sijaona hata dalili. Sasa it becomes a prayer point. It becomes a prayer item. Bwana, ulituma neno lako, umeheshimisha neno la mtu. Bwana, ninaomba hii season isinipite. Maya labasaka talaba. Sema ninapokea, ninapokea, ninapokea. Receive it in the name of Jesus. Cleave to the prophecy ile uliambiwa. Asema ninapokea katika jina la Yesu. Aha. Aha. Sema mchanga wa Kimilili inikubali. Mimi naekeza katika mchanga huu.
Amen.
You are the head and not the tail.
Oh yes.
You shall be above and not beneath.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
I receive in the name of Oh yes.
You shall lend from none. Sema amen.
Amen.
Apokea katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive in the name of Oh yes.
I declare a mighty speed in your life in the name of Jesus.
Oh, yes.
Ninavunja roho ya stagnation.
Oh yes.
Ninavunja roho ya kung'ang'ana.
Oh, yes.
Ninavunja roho ya kutokufaulu.
Yes.
Kuanzia sasa.
Yes.
Na leo ninakuachilia.
Amen.
Fanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Let stress.
Oh yes.
Nabii ashatangaza.
Amen.
Nabii ashatangaza.
Yes.
Amen.
Wewe tu ni kuiandika.
Amen.
Wewe ni kuiamini.
Amen.
Wewe ni kukimbia nayo.
Amen.
Wewe ni kuiombea.
Amen.
Na inaanza kufanyika katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Pastor amesema hapa neno. Akasema Celine utupatie A. Those are the words.
Amen.
Amen.
Those are the words.
Amen.
Yaani hata hujaanza kalia mtihani tayari ushapewa.
Amen.
Oh my God. Sasa hii ndio unafuataga.
Yes.
Unafuata mwenye alipeana unabii, unamwambia are you kufanya kazi katika maisha.
Amen. Amen.
Hiyo namba 4 tunasema prophecy is a spiritual seed that must be watered through prayer and fasting. Neno la unabii ni neno la kiroho. So lazima imwagiwe maji ya kiroho ambayo ni maombi, ambayo inafika mahali ni vizuri ufunge. Na hapa ndio tumeng'ang'ana na watu kwa last month because tunasema fasting they are feasting. Naomba Januari usipoteze mtazamo katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
Namba ngapi mtu wa Mungu? Nataka kumaliza. Number 5. 2 Kings chapter 5 verse 10. Kalaba. Shere bala bala. Na watu ya zamani walikuwa wanasema just say a word and my life shall be healed. Sasa shida watu ya saa hii wanataka waombewe, watingizwe, waanointiwe. Just a single word, it is enough. A single word, neno moja inatosha ibadilishe destiny yako. Now, 2 Kings chapter 5 verse 10. Let's read together. And Elisha sent a messenger unto him, saying, Go and wash in Jordan 7 times.
Times.
Huku imefungwa.
And thy flesh
And thy flesh shall come again to thee, and thou shalt be Now, obey any instruction attached to it.
clean.
Now, most prophecy huwa inakuwaga na condition. Most prophecy huwa inakuwa na condition. Huyu condition yake ilikuwa ni aende River Jordan aoge ama ajitumbukize 7 times. Now, huyu mjamaa venye alipewa hiyo condition akauliza, si kwetu kuna, hata kwangu nimeacha swimming pool, angeniambia niogelee kwa swimming pool. Anasema hapana, enda ile KBC, usiende kwa swimming pool. Condition ya hii, Elisha sent a messenger to him saying, Go and wash in Jordan 7 times, sio 6 times. Hii usifanyie kwa bafu, hii enda River Jordan. Hallelujah. Kuna mtu nilimpatia instruction hapa ya hii mlango na hii. You remember? Bwana asifiwe. Ya hii mlango na hii, leo hayuko. Na alikuwa na tatizo. Alikuwa na tatizo, mimba inatoka. So tumeomba, the same thing in happen. Tunaomba, ikakuwa too much. Nikamwambia hapana, niitie bwana yako na wewe. So we had a meeting. Nikamwambia hapana, kuna hitaji kwa nyumba ya Bwana, hiyo mlango na hiyo, na nikapeana pesa ya hiyo. So nikamwambia by the time unamaliza, Mungu naye atamalizana na hii program. Anasema hapana, umetumia pesa ngapi? Mingi sana. Basi hii si mingi kwa Mungu. Na saa hii they are celebrating. Hata wakitaka kuongeza mwingine kwa the same anointing, kwa the same grace ina operate. Sema nimeanza kuelewa, nimeanza kuelewa. Sema nimeanza kushika.
Inua mkono juu, sema hii naanza kuelewa.
Hiyo naanza
Sasa kuelewa.
Amen. Iko juzi tulikuwa tunaenda mahali na watu, nikawaambia waninunulie soda na maji, na nikasema soda ya Coca-Cola, akaleta ya Fanta. Nikawaambia kwa nini ya Fanta? Asema nimetafuta nimekosa. Nikamwambia okay, sawa, it is well. Shida hakutaka kitu ingine zaidi ya hiyo, na nilikuwa nimebeba unabii ya kutosha kwa maisha ya mtu. Kuna prophecy ambazo ziko na condition, you must obey hiyo condition ambayo iko. Obedience activate the fulfillment.
Oh yes.
Kutii inasababisha kutimizwa. Unatoa your part na Mungu sasa anasema the other part ni yangu. Sijui kama tuko hapa. Haleluya.
Amen.
Nakataa usiibiwe, mtu wa Mungu.
Oh yes.
Nakataa usiibiwe. Kuna part ambayo unafanya na kuna ingine ambayo si hata nabii anatoa ama mtu wa Mungu anatoa. Kuna ile ambayo you force the woman or the man of God, you provoke the man of God to release the word. Unamchochea. Kama yule the Shunammite woman, I think it's 2 Kings chapter 4 verse 8. Aliprovoke unabii. Hata si mnabii alitoa, alikuwa provoked. Anasema huyu mtu ametufanyia hivi, amenifanyia hivi. Kingdom huwa haichukui kitu ya bure, lazima pakuweko na kitu ya kuijaza mahali pale. Sijui kama umeipata chapter 4. Chapter 4 verse 8. Chapter 4 verse 8. Kalaba. And it fall on the day that Elisha passed to Shunammite, where was a great woman, and she constrained him to eat bread. And so it was that oft as he passes by, he turned hither to eat the bread. Now continue. It is the same verse. Na sijui kwa nini hatusomi. Wouldest thou be spoken for the king or to the captain of the host? And she answered, I dwell among my people.
Own people.
Yaani huyu mama anaambiwa nikujulishe State House, nikujulishe kwa CDF, mkubwa wa majeshi. Anasema State House huwa naingia venye nataka. In fact hao ni president ni kwa mlango. Verse 17.
And he said, about this season.
Rudi 16. Huyu mzee anatuchanganyanga sana. And he said, about this season, according to the time of life, thou shalt embrace a son. And she said, Nay, my Lord, thou man of God, do not lie unto nini. Anakunywa, anapita, anamwambia sasa, wacha huyu mtu wa Mungu akae hapa, tumujengee mahali ya kukaa. Sasa mtu wa Mungu anatuonyesha kwamba kingdom ya Mungu huwa I receive kitu bure. Transaction yote unafanyia kwa kingdom, wewe unatakana udemand results. Hii imekupita.
Amen.
Kwa maana hiyo ni ngumu kwako. Hawezi toa sadaka kwa nyumba ya Mungu na tukose neno juu ya hiyo. Unaona penye tunajenga ofisi, wale watu wametoa, wanatakana maisha yao ikuwe tofauti.
Amen.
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 Sema amen.
Amen.
Number 6. James chapter 2 verse 17. Libarabosi alabashanda. Are you there? Umeninyima hiyo ya pande. Imani si kuongea. Oh my God.
Kwa School of Wisdom tunaongea juu ya the spirit of faith. Tunaongea hii mwezi mzima, tunaongea juu ya roho ya imani. Na imani bila matendo imekufa. So wakati unapewa prophetic word, kuna your part. Sema amen.
Amen.
Faith without works is dead. Ya mwisho nikimaliza, Genesis 37, my God, verse 41. Libarabashi. Okay, tusome mtu wa Mungu. Even so, no, Genesis 37 verse 41. 41. Verse 41. Hakuna mwingine Bwana, hakuna
Mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
kama wewe Bwana, hakuna. Haina 41. Now let me put it in a simple way. Be patient and persistent. Be patient and persistent. Joseph ilimchukua miaka. It took Joseph years. Alikuwa anaona 11 stars zimeinamia star yake, anaona zile maganda za ngano. Kupatia saa hii utakufa mapema, na ni kitu mzuri. So Mungu anataka time for maturity, time for test, ndiye akapata kujua roho yako ikoje. Time for maturity, muda wa kukomaa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So you do your part while trusting God for his timing. Unafanya sehemu yako ukiaminia Mungu kwa wakati timilifu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hii dunia ni kungoja Mungu kwa wakati unaotakana ufanyike.
Amen.
Kwa sababu Mungu alimwambia mambo mengi, but ilichukua 27 years ndio ifike mahali hiyo maono ako nayo. So mi nilipatilia hiyo neno tu, nikasema guy, iko wakati alikuwa analala kwa nyumba ya watu, wanamwambia sasa umelala sana. Aliacha kazi, sasa anaenda tena anakaa kwa nyumba ya wenyewe. Anakaa kanisani tena, kanisa wanasema umekaa hapa sana, tafuta mahali pengine pa kukaa. Lakini saa hii hana shida ya hiyo. Saa hii anaunda Zion City, hana shida ya nyumba. Shida yake sasa ni kujenga manyumba. Receive it in the name of Jesus.
I receive.
Are you getting me? Unanielewa? Ninaongea na watu.
Amen.
Na leo macho yangu ni tofauti. Kwamba Mungu anaenda kufanya jambo, lazima ukuwe makini
Oh, yes. Oh,
Yes.
kwa kufuatilia neno la unabii.
yes.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Aya ya kwanza, mtu wa Mungu.
Receive the word by faith.
Ya pili?
Record
Yeah.
Record the word.
and write.
Write it down.
Record the person, word.
Yeah, rock, rock. Yaani unatakana unakuwa na kitabu moja uandikaki vitu. Hii ni ya prophecy.
Oh, yes.
Hii niliambiwa nimeandika na naiweka na naombea.
Yes.
Number 3. Number 3 imeisha. Ati nini? Ati see to be a prayer point. Yeah. So unaifanya ikuwe maombi na inakuwa ya baraka sana. Number 5.
Most prophecies have conditions.
Most prophecy zinakuwaga na condition.
Condition.
Na most people huwa hawafanyi their part. Huwa hawafanyi their part. Huwa hawafanyi their part. Na hakuna mahali Mungu amewahi peleka watu bila condition.
Uliza Musa atakwambia. Uliza Abraham atakwambia. Sema amen.
Amen.
Ya mwisho. Number 6. Number 6, have faith. Act in faith. Number 7, patience. Hallelujah. Simama kwa miguu yako, ambia Bwana asante. Ambia Bwana asante kwa neno lako. Ambia Bwana asante kwa neno lako. Raba shata la balabo. Inua hiyo mikono juu. Inua hiyo mikono juu. Yalaba zakalaba shadaba. Yalaba seketelebo.